Miongoni mwa taarifa ambayo iliweza kutufikia siku ya jana ni kuhusiana na taarifa ya mwigizaji mkongwe sana Hashim Kambi. Moja kati ya mwigizaji ambaye aliweza kuteka hisia kubwa sana za watu pindi tu anapokuwa akivaa husika. Sasa taarifa hizi ziliweza kutoka jana mishale fulani hivi ya jioni, ambapo kwa taarifa za awali inasemekana kwamba Mzee Hashim Kambi alikuwa akitokea Tabora na aliweza kufika mapema sana siku ya jana, na ratiba zake hakuweza kupata nafasi ya kupumzika baada ya kutoka kwenye safari, bali aliunganisha moja kwa moja kuelekea mahali ambapo huwa anafanyaga kazi zake mara kwa mara. Tunafahamu kwamba Hashim Kambi mbali tu na sanaa za kuigiza, lakini pia ni mnakilishaji sauti hasa kwenye tamthilia zile za Azam ambazo zimekuwa zikionekana Azam 2 na vitu kama hivi hapo. Na mpaka umauti unamfika alikuwa akinakilisha sauti ya tamthilia ambayo inaitwa Woman ambayo imekuwa ikionyeshwa pale Azam mishale fulani vya saa moja. Sasa na hata tukio lake la umauti ambalo lilikuwa likimfika limemkuta akiwa akinakilisha sauti katika studio zao za Pilipili ambazo ziko pale Sinza Mori, ambapo kusema kweli kwa wale ambao walikuwa wako naye wanasema ghafla tu alianza kupata mshtuko mkubwa na akajikuta anadondoka chini, na umauti ulimkuta akiwa pale pale studio akifanya kazi zake, kitu ambacho wao walichokifanya wakaamua kumchukua na kumpeleka hospitali. Lakini mpaka anafika hospitali, kwa mujibu wa msemaji wa familia, anadai kwamba alikuwa ameshakufa akiwa pale pale akifanya hizo kazi zake. Kwa hiyo walimpeleka hospitali kama sehemu tu ya ushahidi kwamba amefikishwa hospitali na amehifadhiwa. Sasa taarifa hizi za kifo bwana zimeweza kugusa watu wengi sana, akiwepo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naye pia ameguswa na ametoa salamu zake za pole kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia klabu ya Young Africa ambao pia ni miongoni mwa aliyekuwa mchezaji wao wa zamani, alikuwa beki kitasa kinoma noma kipindi hicho, ambapo waliweza kupata nafasi ya kucheza. Na moja kati ya vitu ambavyo kuvizungumza katika moja ya kipindi kikubwa cha pale Azam ambacho kinaitwa Alama, anasema katika kitu ambacho alitamani au alikiona kwake kimekuwa ni alama kubwa ni kucheza katika klabu ya Young Africa na kuwa sehemu ya msaada mkubwa kwa kipindi hicho, au sio? So lakini pia bado alikuwa ni shabiki kindakindaki, mtu ambaye alikuwa anatoa ushauri wa hapa na pale. Kwa hiyo umewagusa watu wengi sana kwa namna moja ama nyingine kwa hichi ambacho kimetokea. Na msemaji wa familia amezungumza na kusema kwamba marehemu Mzee Kambi atazikwa siku ya leo katika makaburi ya Kisutu, na dua zote zitafanyika katika na kuosha mwili, kila kitu kitafanyika msikitini na kila kitu kitakuwa sawa. So cha msingi ni kuendelea kumwombea alale salama, lakini pia ni kujiombea pia sisi, kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho. Kikubwa ni kujiweka tu tayari, muda wowote ukifika basi ukae ukiwa safi. Kwenye upande wako comment hapo, dondosha comment afu twende sawa.